Jamani, Sabato njema.
Njema sana.
Njema sana.
Sasa simseme hata ya leo. Anyway, yeah, sawa.
Hata
Mpenzi mtazamaji, ni siku ya Ijumaa ikiwa tumeianza tu Sabato katika mianzo yake. Ni siku ambayo ni ya furaha kweli kwetu. Ni siku ambayo ni ya kipekee, siku ya tofauti na siku zingine. Labda kabla hujajifunza, nitoe tu mwaliko wa kipekee katika masaa machache tu ya hapo baadaye ambapo kutakuwa kuna kucha kucha. Nipende kutoa mwaliko wa kipekee ujiunge na sisi katika kanisa la Sakina kwa ajili ya ibada iliyo njema na ya kumpendeza Mungu. Karibu sana kanisa la Sakina lililoko Arusha, Tanzania.
Nawezeje kufika kanisa la Sakina?
Unawezaje kufika? Sawa.
Naam.
Kanisa la Sakina
yaani inakuwa sio ngumu sana kwa sababu kwa sasa hivi ukishuka tu pale getini kuna kibao kimeandikwa Sakina Seventh Day Adventist Church.
Getini kimeandikwa SDO. Basi karibu sana mpenzi mtazamaji unayetufuatilia.
Asante sana.
Ni kanisa ambalo liko tu hapa mjini, liko karibu. Sio rahisi kupotea maana kibao kipo barabarani. Kwa nini upotee? Tunaendelea na lesoni yetu tukiwa katika somo la pili ya robo nzima ya Pambano Kuu. Kichwa cha somo kinasema upendo au ubinafsi, swala kuu. Upendo au ubinafsi. Kichwa cha somo kimekaa kwa muundo wa swali. Upendo au ubinafsi, ambao sasa sijui kama utaona mpenzi mtazamaji, ila kama utakuwa na lesoni yako nadhani itakuwa rahisi sana kuangalia. Ukiangalia katika lesoni yetu kuna picha mbili. Picha mojawapo inaonyesha mikono ya watu wengi iliyoungana, yani mikono juu ya mikono ya watu wengi iliyoungana, ikidhihirisha ushirikiano na namna ambavyo jamii au watu wanaweza wakainteract na kufanya jambo fulani ambalo linaweza likawa ni beneficial. Lakini ukiangalia upande wa pili kuna picha hapa, sijui kwa kweli kwa nini walimweka ni mwanamke, ila kuna picha iko hapa ya mwanamke ambaye sasa sijui utaona amejifanyia hivi, akijitazama yeye peke yake, akijiona yeye peke yake. Ukiangalia hii picha, ukiangalia kichwa cha somo, ni vitu ambavyo vinaendana sana. Upendo au ubinafsi, swala kuu ni upendo au ubinafsi. Tunakwenda ku sum up, tunakwenda kujifunza kwa machache, kwa jumla zima tumeondoka na kitu gani na yapi tukayafanye ili atufae maishani. Basi bila kupoteza muda, nakaribisha katika ombi la ufunguzi. Basi na tuombe. Mfalme mwema, tunakwenda kujifunza machache katika juma hili zima. Tuongoze, tusaidie, tufundishe yaliyo sawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Tulikuwa na masomo kadhaa kadhaa. Siku ya Jumapili tulikuwa na Mwokozi aliyevunjika moyo. Jumatatu tulikuwa na Wakristo wahifadhiwa kwa majaliwa. Jumanne tulikuwa na waaminifu katika mateso. Jumatano tulikuwa na kuijali jamii. Alhamisi tulikuwa na urithi wa upendo. Fungu letu kuu linatoka Isaya 41:10, anasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Fungu kuu linatusihi sana tusiogope, ikiwa ni neno ambalo linaleta faraja katika maisha yetu. Dada Gwantu, natamani utuambie au umwambie mtazamaji wetu anayetufuatilia ni kipi hasa ambacho umekipata katika juma hili zima, labda ulitamani uzungumzie kitu gani ambacho kimekugusa na kipi ambacho mtazamaji akiondoka nacho akakiishi kinaweza ikawa kina manufaa katika swala zima la kiroho. Karibu sana.
Amen. Kwanza kwenye fungu kuu hili naona ni kama kumtia moyo mtu ambaye atachagua upendo, kwamba ukichagua upendo Mungu yuko tayari kushika mkono, kuwa pamoja nawe, yani usifadhaike kwamba yeye ndo atakaye kulinda. Unajua ukiwa mbinafsi inabidi sasa wewe ndo uwe unaangalia kila kitu kinachokuhusu wewe. Yani unaposahau tayari utakuwa hapo ndo umeshaumia, kwa hamna Mungu, yani Mungu hayuko hata kuwa pamoja nawe kuangalia unapoanguka. Ingawa Mungu ni wa upendo ndio atakuangalia, lakini ukijichagua mwenyewe tayari utakuwa umejiweka mbali naye.
Yeah. Naam.
Lakini pia nikiangalia jambo la upendo, kama tunavyosoma kwenye Biblia kwamba upendo ndo amri kuu. Hata Yesu alipoulizwa na Mafarisayo kwamba amri kuu ni ipi, alisema ni kwamba amri kuu ni upendo, kwamba upendo ndo inatoa matunda yote yale mazuri ambayo Paulo aliyaongelea katika Warumi. Lakini pia sasa kama upendo ni amri ya Mungu, basi ubinafsi itakuwa ndo amri ya shetani, yani kwamba yote yale yanaingia kwenye sehemu ya ubinafsi, kwamba ukiwa mbinafsi unakuwa na yale matunda mengine ambayo ni
Utimilifu.
Ya shetani.
ya shetani, ambayo ni mambo mengi ambayo yanaenda kinyume na upendo.
Ambayo anaenda kinyume na upendo. Yeah.
Kwa jina jingine tunaita matendo ya mwili.
Ndio. Sasa na katika pambano kuu tunaona kwamba hii ubinafsi ni kwamba yani pambano kuu lenyewe ni kuchagua.
Kati ya hizi amri mbili, weza unamchagua Mungu au shetani. Sasa na shetani anaifanya kama hoja kwamba unaweza ukakubaliana nayo, na kama usipokubaliana nayo pia ni jambo ambalo yuko tayari kulitesa kanisa kwa ajili ya kutimiza hayo mahitaji yake.
Yeah, asante sana. Ndugu Boniface, karibu tuambie nawe machache uliopata katika juma hili ambayo unatamani mpenzi wetu anayetufuatilia, msikilizaji, apate kuyapata.
Asante sana. Mimi juma hili kikweli nimejifunza mambo mengi, na moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza ni hata ukiangalia maangamizi ya Yerusalemu, kwamba inawezekanaje Mungu mwenye upendo tena aliruhusu uangamivu wa watu maelfu katika mji wa Yerusalemu.
Watu wachinjwe.
Watu walichinjwa, watu waliuawa, lakini naona kuna watoto pia walitendewa vibaya, yani hali mbaya. Wanahistoria wanasema damu zinatiririka kwenye mifereji, damu nyingi sana, watu wanachukuliwa utumwani, watu wanawekwa kwenye msalaba, lakini Mungu angeweza kuzuia kama kwa uwezo wake. Kwa hiyo namna gani Mungu anaruhusu? Kweli tunaweza tukaona upendo katika maangamizi ya Yerusalemu, lakini ndipo unaona somo limepangwa vizuri, tunaanza kuona na kile ambacho Mwokozi aliumia moyo alipokiona. Kumbe Yesu alikuwa ameshaanza kufanya mambo, kufanya njia kwa ajili ya kuokoa watu, lakini watu wao wenyewe
Walikengeuka.
walikataa. Walikataa njia iliyowekwa na Mungu kwa ajili ya wokovu wao. Unaona, anapoona mji anaulilia, anaulilia kwa sababu alikuwa akiona mateso ambayo ataukabili. Na kitu ambacho nijifunza wakati fulani, Mungu hatazuia matokeo ya uasi wetu.
Yeah.
Tunajua kwamba dhambi inaleta mateso, kuna wakati fulani Mungu anazuia, lakini kuna wakati ambapo Mungu hazuii matokeo ya uasi wetu.
Yeah, anaacha.
Kwa uasi wa Israeli kumkataa Yesu, lakini pia walijiletea wao wenyewe matatizo. Namna gani? Utaona kwamba Yesu kwanza aliwafundisha kutii mamlaka, lakini wao hawakutii mamlaka, walifanya mapinduzi mbalimbali na kupingana na mamlaka iliyokuwa ikiwatawala ya Kirumi. Yesu aliwaambia mpe Kaisari kodi, aliwaambia, yaani mafundisho ya Yesu yalikuwa yakiwaandaa na ufalme wa mbinguni, wasitazamie ufalme waliopo, lakini waliyapuuza. Na unaona walijiletea hasara kwao kwamba ndipo wanapoingia katika vita na nini? Na Rumi, na mwisho wa siku maangamizo makubwa. Lakini hata hapo bado tunaona rehema za Mungu, anawahifadhi wa Kristo. Bado alitoa dalili kwamba mkiona Yerusalemu imezingirwa, jueni uharibifu wake uko karibu. Akatoa dalili za wazi kwamba walio Yerusalemu, aliye shambani asirudi, aliye juu ya dari asishuke.
Asishuke.
Dalili zote hizi alikuwa anazitoa ili watu wajiandae. Ukishaona tu umezingirwa, jua uharibifu wake uko karibu. Alafu watu walio Yahudi wakimbie milimani. Lakini watu hawakuzijali, na Mungu alitamani watu waokolewe. Mungu ni wa upendo, Mungu hapendi maangamizi. Na nikagundua kwamba vita zinaletwa na shetani, ndiye anayependa wanadamu kupitia shida, lakini Mungu hafurahii maumivu na mateso wanayopitia watu. Asante.
Lakini pia hazuii matokeo.
Hazuii matokeo ya matendo yetu na ukaidi wetu.
Yeah, asante sana. Yeah. Mpenzi mtazamaji, swala kuu ni upendo au ubinafsi. Tunazidi kusonga katika lesoni ikiwa ni Ijumaa ambapo tunafanya hitimisho ya somo hili la juma hili zima. Ndugu Boniface amezungumza vyema, ametukumbusha kile ambacho tulijifunza siku ya mianzo ikiwa kama Jumapili na Jumatatu tulijifunza juu ya uangamivu wa Yerusalemu. Yerusalemu kama alivyokwisha kuzungumza Boniface ni unabii ambao ulikwisha kutolewa, na ulivyokwisha kutolewa ulitolewa pia na masharti yake kwamba mtakapoona hivi kama ulivyozungumza mfanye hiki na hiki. Hivi kweli katika bado uangamivu wa Yerusalemu bado tutaweza kusema kwamba Mungu hakuwa na upendo? Alituambia mapema. Kuna mchungaji mmoja aliwahi kusema kwamba Mungu hawezi akafanya kitu chochote duniani bila kumwarifu wala kumtaarifu mwanadamu, maana mwanadamu ndiye aliyepewa mamlaka hapa duniani. Kwa kama alipewa mamlaka hapa duniani, alipewa nafasi ya kuyafahamu ambayo yatatokea hapo mbele au baadaye. Na ndicho ambacho Mungu amekifanya. Alimpatia unabii, likajadiliwa na akaonesha namna gani watu wataweza kujiokoa. Na kweli ni kwamba wapo ambao waliokoka. Sasa namna gani uangamivu wa Yerusalemu usidhihirishe bado upendo wa Mungu? Mpenzi mtazamaji, tunaona swala kuu katika juma hili zima ni upendo na ubinafsi wa shetani unazidi kushindwa na kutokomea. Tunazidi kusonga. Ndugu Brian, karibu na uzungumze machache katika hitimisho ya somo hili.
Naam, asante ndugu mwenyekiti. Swala kuu, upendo au binafsi.
Swala kuu katika nini? Tunaangalia pambano kuu. Somo la wiki hii ni mwendelezo tu wa somo la wiki iliyopita ambao tuliangalia kwamba vita iliyoanzisha vita vyote. Na wiki hii sasa tunajiuliza katika pambano kuu, swala kuu, je, ni upendo au binafsi? Tunapoangalia somo hili tunajaribu kuangalia pande zote mbili. Kumbuka katika pambano kuu kuna sehemu pia mbili. Kuna wema na uovu, ambao kuna upande wa Yesu ambao ndio upande wa wema, lakini kuna upande wa shetani ambao ndio upande wa uovu. Sasa tunapoangalia hili swala kuu la upendo au binafsi, tunakuja kuangalia shetani anapotoka mbinguni na kuanzisha vita huko mbinguni, anasema utawala wa Mungu ni wa kimabavu. Mungu sio mtu ambaye anatawala kwa haki, kwa maana ya kwamba Mungu ni binafsi. Lakini sasa je, hawa Wakristo ambao tunaangalia katika kanisa la awali walidhihirisha ni kipi? Je, Mungu ni Mungu mwenye upendo au ni Mungu ni binafsi? Somo la wiki hii limejikita sana kuangalia kanisa la awali hadi mwaka 600 hadi 200 hivi baada ya Kristo. Tunapoangalia swala hili la upendo au binafsi, tunapoangalia kanisa la awali, labda kwanza nikutie moyo mpenzi mtazamaji, hebu ikiwezekana tafuta nakala yako ya kitabu kinachoitwa Pambano Kuu. Utaweza kuelewa somo hili kwa uzuri zaidi. Ukisoma kitabu cha Pambano Kuu katika sura ambayo inazungumzia uharibifu wa Yerusalemu, inamtaja mtu mmoja ambaye alionekana kana kwamba hana akili timamu, ambapo alionekana akizunguka mji wa Yerusalemu akiwaambia kwamba utakuja kuangamia, lakini watu hawakumtia maanani. Mara ya mwisho walimchukua na kumweka gerezani. Kumbe kile ambacho alikizungumza Yesu, huyu mtu alikuwa anakifahamu, na huenda Mungu alikuwa anatumia namna hiyo kuambia watu wa Yerusalemu kwamba mwisho wa siku lazima tuharibiwe. Unajua kuna nukuu moja ambayo nimeikuta katika siku ya Jumapili ambayo inasema si kila wakati Mungu huingilia kati kuzuia matokeo ya uchaguzi wa watu wake. Taifa la Israel linamkataa Kristo kama Masihi, lakini Yesu anapotoa utabiri huu katika kitabu cha Mathayo 24 kwamba Yerusalemu itakuja kubomolewa, inakuja kubomolewa miaka 70 baada ya Kristo. Hii inatuambia nini? Walikuwa na kipindi cha rehema, kipindi cha kutubu na kubadili mienendo yao. Lakini inaenda mbali zaidi tunapoangalia katika taifa la Israel mwaka 31 baada ya Kristo hawakubadilisha, bali walikuja kukana kwamba Kristo ni nani, pamoja na kwamba kulikuwa na ushahidi mwingi wa kimaandiko, pamoja na kwamba hata katika kuangalia tu mienendo ya Wakristo ilithibitika kwamba huyu aliyekuwepo ndio Masihi. Hawakuweza kubadilisha. Ndipo tunakuja kuangalia taifa la Israel linaondolewa kama taifa. Sasa swali linakuja kwetu kama Wakristo. Je, jambo hili lilikuwa linazungumza nini kwa muktadha wa Pambano Kuu? Naomba nisome kidogo katika nukuu hapa. Inasema, anguko la Yerusalemu lingetusaidia kuelewa fumbo la hukumu, yaani namna ambavyo rehema ya Mungu inavyoweza kuonyesha kwamba kwa wenye dhambi, huku wakati huo ikitosheleza matakwa ya haki ya Mungu. Kwa upande mmoja, Mungu amejaa upendo na huruma na subira, akiwasihi wenye dhambi kurudi katika ufalme wake. Tunaangalia hapo kipindi cha rehema ambacho anakitoa kwa Yerusalemu. Hii inaweza ikaonyesha kwamba Mungu anapotoa kipindi cha rehema hata kwa wenye dhambi. Leo hii dunia imejaa dhambi, watu wamemwasi Mungu, lakini bado dhambi inaendelea kuwepo. Kwa nini? Mungu ametoa kipindi cha rehema cha watu wote kupata nafasi ya kutubu na kumrudia yeye. Ndipo tunapoangalia katika sehemu hiyo, tunamuelewa Mungu ni wa upendo, lakini pia ni Mungu ambaye anajali na ni Mungu wa huruma. Lakini kwa upande wa pili inasema Mungu hataki wenye dhambi wafe katika mauti ya pili, kusoma kitabu cha Ezekiel 33 fungu la 11. Lakini kwa upande mwingine Mungu ni mwenye haki na mwadilifu. Kwa sababu yeye ni mtakatifu, hawezi kuvumilia uovu mbele zake. Ataheshimu uamuzi wa mwisho wa watu binafsi wanaotamani kuziendea njia zao wenyewe, wakiuacha ufalme wa Mungu, agano, ulinzi na chanzo cha uzima. So tunapoangalia kitu hichi, tunapoangalia kisa cha taifa la Israel wanapomwasi Mungu na hata uangamivu wa mji wa Yerusalemu, watu wanaweza wakaangalia na kusema kwamba Mungu huenda hakuwapenda watu, lakini aliheshimu maamuzi yao. Walipomkataa, basi yeye akaamua kuwaheshimu maamuzi yao na kuruhusu kwamba taifa lile litekwe. Tukumbuke wanasema kwamba damu yake, ukisoma pale ambapo wanamsulubisha Yesu anasema kwamba damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. So taifa la Israeli linapokuja kubomolewa ni udhihirisho tu wa kile ambacho walisema wao kwamba damu yao na damu ya watoto wao itakuwa juu yao. Watoto wao wanapewa nafasi ya kukua watu wazima na kufanya uamuzi wao. Wanapofanya uamuzi kinzani na Mungu, nao wanapata kushiriki hilo hilo jambo.
Asante sana ndugu Brian.
Labda tu niongezee hapo mwalimu, na tunaona kwamba haikuishia tu kwa Yesu, bado hata baada ya Yesu kufufuka na udhihirisho wa kutosha kwamba Yesu amefufuka, wale mashahidi wengi waliomuona, bado hawa Wayahudi waliendelea kuwatesa wanafunzi wake. Na unaona watu kadhaa wakiuawa akiwemo Stefano, wale watu wa kwanza, lakini ni uvumilivu wa Mungu bado ulikuwa ukingoja akiwarehemu watu wake ili waweze kuokolewa. Lakini labda kama utanipatia nafasi niendelee pia na mchango binafsi.
Kwamba naam,
Muda umetupa mkono, lakini tupatie kwa uchache.
yeah. Kuna kitu ambacho hatujakizungumzia kwamba tumeona kwamba waaminifu wanateseka kama Stefano. Kuna wakati Mungu alikuwa akiruhusu, unaona wakina Paulo wako gerezani, wanatoka, wanaimba tu nyimbo wanatoka.
Wanachapwa,
Wakina Petro, kuna wakati wanakuwa huru, ile milango inafunguka. Kuna wakati Petro yuko gerezani, milango nayo inafunguka, anachomoka. Kuna wakati Yohana yule mwanafunzi wa Yesu anachoma kwenye mafuta, lakini anakuwa hai, anahifadhiwa kule Patmo. Lakini kuna wakati walipitia mateso. Hii inatufundisha nini? Yaani kuna wakati wao wanaweza kufanya miujiza mikubwa, lakini wanapitia mateso. Unaweza kusema kwa nini Mungu asiwasaidie ili ajidhihirishe kuwa mwenye nguvu? Lakini kuna kitu cha msingi hapa kinasemwa Ijumaa katika paragrafu ya pili. Hekima ya Mungu isiyokuwa na maelezo inayoruhusu wenye haki wateswe na waovu imekuwa chanzo cha mashaka makubwa kwa wengi walio na imani dhaifu. Baadhi wanafikia hatua ya kupoteza tumaini kwa Mungu kwa sababu anaruhusu watu waovu kabisa wafanikiwe, wakati watu wazuri na walio safi kabisa wanaumia na kuteswa kwa nguvu zao za kikatili. Ni kwa jinsi gani watu wanauliza iwezekane kwa Mungu ambaye ni mwenye haki na rehema na ambaye hana ukomo katika nguvu zake kuvumilia dhuluma na uonevu kama huo? Hili ni swali ambalo kwalo hatuna chochote cha kufanya. Mungu ametupatia ushahidi wa kutosha upendo wake na hatuna mashaka kuhusu wema wake, kwa sababu hatuwezi kuelewa utendaji kazi wa majaliwa yake. Kwa hiyo ni jibu la wazi kwamba hatuwezi tukaelewa namna gani Mungu anavyo.
anatenda kazi.
Hii ni nukuu kutoka Pambano Kuu kurasa 35 na 36. Mateso ya Kristo wa kwanza yanatufundisha nini? Leo hii unaweza ukapitia mateso kufanya kazi ya Mungu, lakini haimaanishi ukate tamaa, haimaanishi kwamba Mungu hakupendi, Mungu hakujali. Hapana. Lakini wakati fulani Mungu anaruhusu upitie hayo. Wakati fulani mambo kama hayo yanatia muhuri kwamba hiki kitu hao watu wanachofundisha ni cha kweli. Kwa nini wanakubali kupitia adha hii? Wakati kama kitu ni cha ubabaishaji, ina maana kuna kitu fulani kimo ndani yao ambacho kinawafanya waone vitu vya ulimwengu havina manufaa.
Ya, asante sana ndugu Boniface, asanteni sana kwa kushiriki siku ya Ijumaa, siku ya kutoa hitimisho ya somo tulilokuwa nalo. Labda kwa ufupi tu ni kuache na hili mtazamaji wetu, katika siku chache tu tulizozijifunza hapo za Jumatano na Alhamisi tuligusia namna ya kuifikia na kuijali jamii. Nadhani huo ndio unaweza ukawa wito wetu mkuu wa kudhihirisha upendo wa Kristo. Tunaitwa kuieneza Injili, na tunapoeneza Injili tunaitwa kuirejesha sura ya Kristo iliyopotea, na sura ya Kristo iliyopotea ndio inayojengwa kupitia upendo ambao sisi tutausambaza na kuudhihirisha kwa watu wengine. Basi Bwana akapate kubariki sana. Tulikuwa na somo la pili linalosema swala kuu, upendo au binafsi. Tuona juu ya yote kinachozidi ni upendo. Basi mpenzi mtazamaji, zidi kutufuatilia katika kipindi hiki cha lesoni juma hili. Ni kipindi ambacho kinakujia wewe kupitia YouTube channel ya SakinaSDAChurch, kipindi ambacho kinakuja kwako kila usiku wa saa 2, na nilikwambia kisipofika saa 2 basi ni ufundi tu, lakini kipindi kinakuja saa 2. Karibu katika ibada ambayo itaanza muda mfupi tu baada ya giza ili kuisha. Basi Bwana akapate kubariki sana. Tunakwenda kuhitimisha. Boniface, tupatie ombi la kuhitimisha.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru tena kwa ajili ya somo ambalo umetufundisha katika Sabato hii ya leo, pamoja na mtazamaji ambaye anatufuatilia. Tunakuomba Bwana ukatubariki ili kwamba maneno haya yatuandae vyema kusimama imara katika pambano lililoko mbele yetu. Turuhusu Bwana, tupatie nafasi kuhudhuria katika ibada katika sehemu mbalimbali tulipo kwa ajili ya kulitukuza na kulisifu jina lako. Tuseme nini? Wema wako watosha hata ukatutendea na kuzidi, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.